Them up with this one.
Inafahamika na ipo wazi couple kutokea 254 nchini Kenya ya Diana Marua pamoja na msanii Bahati ni kubwa na ni pendwa sana. Wamekuwa wakifuatiliwa na ini kutokana na kuweka wazi mahusiano yao, na sio hivyo tu, na upande wa muziki wamekuwa wakijitahidi kuzungumziwa. Sasa kuelekea kwenye siku yenyewe ya Jumatatu ya Februari 14, siku ya wapendanao, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Bahati alitangaza kwamba atakuwa akitoa zawadi moja baada ya nyingine kwenda kwa mkewe Diana Marua mpaka pale ambapo siku yenyewe itakuwa imetimia, yani ya Februari 14. Na alitangaza hili kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na kuna video ambayo alikuja kuiweka sasa posti ya hii ni video ambayo ikimuonesha akiwa yeye pamoja na mke wake Diana Marua pamoja na watu kwa pembeni hapo kama wapambe, afu wakiwa nje ya gari ya kifahari, na kisha msanii Bahati anasikika akimwambia Diana Marua kwamba huo ndio mjengo ambao nimekupatia kama zawadi, una swimming pool lakini pia una vitu vingine vya kifahari. Na kwenye hii video Diana Marua anaonekana kama kushangazwa na surprise ambayo amefanyiwa na mumewe, kitendo ambacho kinampelekea mpaka kuanza kulia. Sasa kwenye hii video Bahati, Diana Marua pamoja na wapambe ambao wameweza kuonekana, wameonekana kwa pembeni sana ya nyumba yenyewe ambayo Bahati amemwambia kwamba mkewe amempatia kama zawadi, yani barabarani, afu nyumba iko mita kadhaa kwa nyuma. Na kisha kwenye caption akasema kwamba it's just Valentine gift number 1, baby don't cry, I'm just started, I wish you knew what I have in store for you the next 4 days till Valentine Day. Kisha hapo akawa amemtag Diana Marua ambaye naye pia kwenye comment akaja kushusha kwa kusema my fav, grace and abundance locate you all the days of your life my king. Kisha akamaliza kwa emoji the love. Sasa hii ni post ambayo imekuwa na reaction tofauti na vile ambavyo tumekwisha kuzoea. Mashabiki ambao wanaipenda couple hii na hii wamedai kwamba wameigiziwa, yani kwa hiki ambacho amekifanya msanii Bahati kumzawadia nyumba mke wake Diana Marua, wamedai sio kweli, na hata kitendo cha Diana Marua kuonesha kureact ni kushangazwa mpaka kulia, watu pia wamekikataa na kusema kwa sasa Diana Marua ni mwigizaji, ni mtu ambaye anaweza kureact kwa namna yoyote kwa kutengenezea mazingira tu ya kuamini kile ambacho anakifanya. Kwa mfano, kuna huyu mrembo anaitwa Official Siana 5 amesema Diana anapenda kulia. Amos akashusha comment sema hii ni ile machozi alilia akiekelea wepo. Jacuzzi akasema hiyo ni public land, hamchoki na script, yani akimaanisha kwamba hiki ni kitu ambacho wamekitengeneza sio kweli. Miss Ngubao akasema mnapea our broke boyfriends pressure nyinyi na vile wamewafo. Wemanga Official akasema hii movie inaitwaje? Juu there is time Diana Marua alikununulia Range Rover na hatujawahi kuiona tena. Rod Nathans akasema saa analilia nini na Creole tunaona ana force kilio. I am Veronica Katieno akasema lakini Diana ape role ya kuact kwa Zora sasa. This babe god must kills bana. Dubai Finengo akasema anatwaga machozi ya uongo wapi? Auish Fashion akasema Diana utafute jobs za actress, wache kutupatia songs hakuna. Obedi Shirok akasema she's a good actress. Anne Pereira akasema siwaamini. Nance Kayila akasema hii familia iko na talent. So hizi ni baadhi ya comments za mashabiki ambao wamereact kupitia hii video ambayo Bahati amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram akidai kwamba amemzawadia nyumba mke wake Diana Marua, licha ya wao kuona kabisa kwamba kwa sasa wameweza kuigiziwa na hii imetengenezwa kwa kasi zaidi kutokana na distance ya Diana, Bahati pamoja na wapambe waliopo na nyumba ambayo imeoneshwa na msanii Bahati mwenyewe. Uona kipi cha kusema juu ya hiki ambacho unakiona kupitia video hii? Shusha comment yako kibepawi na kila kitu kiwe safi, utadhani sufu ya Mwanza. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.